Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo kwa kiduchu tu pale. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na hii leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Genesis chapter 12 verse 1 and verse 2. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe wa baraka. Naam, napoangalia pale ni kwamba Abrahamu anaambiwa kwamba toka katika eneo ambako upo uende katika nchi nitakayokuonyesha, na utakapotii na kwenda katika nchi nitakayokuonyesha, Biblia inasema kwamba nami nitakufanya uwe taifa kubwa. Mungu anasema kwamba nami nitakubariki na uwe na vitu vingi. Niruhusu nitumie lugha hiyo ndio tupate kuelewana vizuri kulingana na context. Naam, na kando na kubariki ni kwamba kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha ambayo basi nikawa na tafakari tu. Siri ya kufika mahali ufanikiwe, ufike mahali ubarikiwe, ufike mahali uwe na utajiri, ufike mahali uwe taifa kubwa, uwe mtu ambaye una vitu, una something, eh? Siri yake ni ipi? Kama mlokole, Abrahamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu ndio anamuelekeza. Napoangalia kwenye kifungu hiki pale ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, niruhusu nigusie tu jambo hili kwa kifupi kwamba jambo la kwanza ni kwamba utii. Ilikuwa tu atii kila ambacho ameelekezwa. Unapotii Mungu anapokuelekeza. Mara nyingi kuna venye Mungu ametupa mwelekeo lakini tumekataa kufuata. Wangapi sasa hivi wako kwenye uhusiano ambapo wanalia kila kuchao ama kila usiku, kisa na maana ni mke wake ama mme wake. Lakini Mungu alipokupa ishara ukiwa kwenye uchumba ulikataa, mpaka akatumia watu ambao unajua God can use anything. Kama alitumia punda, anaweza kutumia hata mlevi kukuongelesha, lakini hukutaka kusikia, ukasema love is blind. But mtu mwingine akasema marriage is an eye opener. Kwa hivyo uko pale unalia, lakini uliongeleshwa, hukutaka kusikia. Wazazi wakakuongelesha, ukaona hawajaokoka, hawajielewi, ukawadharau, hukujua. Sasa hivi unalia na ni peke yako. Ulisema till death do us part. Anyway, naam, na kando na hayo mpendwa msikilizaji, jambo la muhimu of course tumejifunza pale ni kwamba ni vema kutii sauti ya Mungu. Ni vema kutii kule ambako Mungu anakuelekeza. Do you know hata uwe na biashara kubwa na Mungu akwambia kwamba wewe nataka ufungue kanisa. Let me tell you, ukikwamilia kwa hiyo biashara itafilisika. Utakuwa unalima shamba na saa hizo haifai ukue hapo. Unang'ang'ana, wengine wanavuna, wewe huvuni. Mvua ni ile ile, eneo ni ile ile, lakini wewe mazao yako hamna. Ama hata zikitokea zinaibwa tu na watu, unashindwa mbona wanaiba kwangu na si kwa wengine. Wakati mwingine ni kwa sababu hujasikia sauti ya Mungu. Ukipata vitu vinatendeka vya ajabu ajabu, ni wakati mzuri pia kufika mahali kurudi kwake Mungu. Muulize Mungu, ni wapi nimekosea? Ni wapi nimechemsha? Wakati mwingine unakosa kusikia sauti ya Mungu. Nakosa kusikia sauti ya Mungu pia hutapata baraka ambazo unatarajia kuzipata. Kwa hivyo ni vema pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu. Abrahamu aliambiwa nakupeleka kwa nchi, ni nchi ambayo nitakuelekeza. Kwa hivyo nakupeleka mahali ambapo nitakuelekeza, nitakwambia ni wapi. Kumaanisha kwamba Abrahamu alipotoka hakujua ni wapi anakoenda, lakini alitii sauti ya Mungu. Kuna watu sasa hivi, wewe yafaa uwe mhubiri, umekataa kutii sauti ya Mungu. Yafaa wewe si mhubiri, yafaa wewe ndio kiongozi pale unasimama na huduma, wewe ni destiny connector, lakini umekataa kusikia sauti ya Mungu, ukasema nimetumia mimi ni nabii, ukajiita jina ambalo si lako. Yafaa ufike mahali wewe ni askari kwa ulinzi, uko sawa, lakini ndio huyu unajifanya wewe ndio mfanyabiashara. Kwa hivyo kuna kule ambako Mungu amekuelekeza, lakini umekuwa kichwa ngumu, umekataa. Na wacha nikwambie, ukienda pasipo Mungu, ukienda kwa kitu ambacho Mungu hajakuelekeza, utasumbukana. Mungu nisaidie, nisikie sauti yako, nielekee ama nienende kwa mwongozo wako, nitende sawia na makusudi yako, kwa jina la Yesu Kristo. May that be our prayer today, kwamba Mungu atuelekeze kwa yote, hata katika mwezi huu ambao tunaingia, kwamba Mungu aenende pamoja nasi kwa hali zote, kwa hali na mali, atutangulie na tusikie sauti ya Mungu. Unapoenda kuhubiri, unajua hata nashangaa, maana hata sio hiyo ndio nilikuwa nimepanga kugusia hii leo, Lakini nahisi tu nikujuze mpendwa msikilizaji, sikiza sauti ya Mungu. Msikilize Mungu. Kuna watu ambao Mungu anakuelekeza kufanya, labda umefika mahali Mungu anakuelekeza enda kwenye kanisa fulani, toa kitu fulani, simama na mchungaji, simama na mtumishi wa Mungu fulani, anakunenea labda saa hii ama wakati fulani ukiwa kwa maombi. Do as per the leading of the Holy Ghost. La sivyo utahangaika. Kuna watu wanahangaika, pesa wanazo ndio, lakini ni za kununua dawa kila kuchao. Yaani asipomeza dawa hawezi lala, asipomeza dawa hawezi tembea, asipomeza dawa, yani ni dawa unaishi kwazo. Oh no. Na sidhani kama ni mapenzi ya Mungu hivyo. Sidhani. Kwa hivyo ni vema labda Mungu alikuelekeza fanya kitu fulani. Hata labda ushaitoa nadhiri kanisani. Mimi ndio nitanunua pulpit. Oh, mimi ndio nitanunua sijui nini, mimi ndio nitatengeneza floor, mimi ndio nitanunua vyombo, sound, mimi ukahisi ukarudi ukakanyagia. Mimi ndio nitasimama na mtumishi wangu. Unajua kuna mmoja alifika mahali akasema, mchungaji alimuombea akapona. Na akaambia mchungaji, maana alikuwa ndiye anafungua kanisa, akamwambia mchungaji, mimi niko na gari na popote pale unataka kwenda nitakupeleka, I'll be available for you. Mradi si saa ya kazi nitakupeleka, na hata wakati mwingine nitatafuta nafasi kazini nikupeleke. Akamsaidia, akafanya hivyo mwezi wa kwanza, wa pili, kufika watatu akazima simu. Hivyo ndivyo wanadamu wengi walivyo. Yaliyomtendekea wacha tuachie pale, lakini hivyo ndio wengi walivyo. Twasahau, tunaahidi, tunasahau. Unaposikia Mungu anakuelekeza kufanya kitu fulani, Mungu amekuelekeza standa mtu fulani na huduma fulani, usifanye moyo wako mgumu, maana usiposikia sauti ya Mungu, my friend, utahangaika. Tumeona Abrahamu anaahidiwa mpaka akaambiwa kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Wengine tunalia Mungu nibariki, Mungu nifanyie hiki, lakini hatua ya kwanza hujafanya. Na let me tell you, Mungu akikupa instructions leo, anakuambia enda hivi, fanya hivi. Usipofanya kile ambacho amekuelekeza leo, then hata kuelekeza tena, anangojea uchukue hatua. So unasema I'm waiting upon the Lord, and yet yeye anangojea ufanye kile ambacho amekuelekeza kwanza. Kwa hivyo first things first, that is God. Usipotenda usije ukalaumu mtu. Anyway, niruhusu nifike pale. Nitakuwa naendeleza hapo kesho, mpendwa msikilizaji, kwenye andiko hilo hilo kesho. Lakini nipate kujuza hivi: tii sauti ya Mungu, tii mwongozo wa Mungu, la sivyo usije ukalaumu mtu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Hakika tunahitaji kutii sauti ya Mungu, tuenende kwa mwongozo wake. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.